Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Septemba 22, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, taarifa kutoka katika klabu ya Yanga zinasema muda wowote kuanzia mwisho wa wiki hii wataweka wazi watu waliopita katika nafasi mbalimbali zilizotangazwa mwezi uliopita, ikiwemo nafasi ya afisa habari wa timu hiyo ambayo mashabiki wamekuwa wakiulizia mara kwa mara. Kupitia ukurasa wa Instagram wa kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Simon Patrick ameeleza kwamba jana Jumatano Secretariat imepokea ripoti ya usaili huo na hadi kesho Ijumaa wote waliofanikiwa kwenye mchakato huo wataarifiwa, huku wakikamilisha mambo mengine ya kiutawala. Kisha muda wowote kuanzia hapo umma utaarifiwa safu mpya ya management ya Yanga. Maombi takriban 470 yalitumwa kuomba nafasi hizo na kamati ya usahili ilifanya mchujo kwa kuzingatia sifa na kupata orodha ya watu 47 ambao mchujo wao utakamilika wiki hii. Kwingineko, bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imefanya mabadiliko katika michezo sita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikieleza kwamba sababu za mabadiliko hayo ni kutokana na timu zinazohusika na michezo hiyo kuwa na wachezaji walioitwa katika timu zao za taifa katika kalenda ya michezo ya kirafiki ya FIFA. Kati ya michezo hiyo sita iliyofanyiwa mabadiliko ni pamoja na mchezo namba 38 wa Ihefu dhidi ya Yanga uliopangwa kuchezwa Septemba 29 na sasa utachezwa Novemba 29 katika uwanja wa Highland Estate jijini Mbeya, na mchezo namba 31 Mbeya City dhidi ya Simba uliopangwa kuchezwa Septemba 28 utachezwa Novemba 23 uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Dennis Oliech alikuwa akicheza timu gani ya taifa? Na jibu ni Dennis Oliech alikuwa akicheza timu ya taifa ya Kenya. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Fami Monochromatic, Sylvester Mapunge na Godfrey Justin. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles wameshinda ubingwa wa AFCON mara ngapi? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Juventus wanafikiria kumfuta kazi kocha mkuu wa timu hiyo Massimiliano Allegri baada ya kuwa na mwanzo wa msimu usioridhisha. Taarifa zinasema tayari Juventus wameanza kufanya mawasiliano na wawakilishi wa kocha Antonio Conte kuhusu uwezekano wa kocha huyo anayekinoa kikosi cha Tottenham Hotspur kwa sasa kurejea tena katika klabu hiyo yenye maskani yake mjini Turin nchini Italia. Juventus inashika nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya Italia Serie A wakiwa na alama 10 baada ya kucheza michezo 7, wakishinda michezo miwili, wakitoka sare michezo minne na kupoteza mchezo mmoja. Na bondia mstaafu asiyepigwa kwenye uzani wa super featherweight na light middleweight Floyd Money Mayweather Jr. ambaye alipigana na nyota wa mixed martial arts Conor McGregor mwaka 2017 katika pambano la masumbwi, alikuwa akizungumza mipango yake kabla ya pambano la maonyesho la mwisho wa wiki hii na mpiganaji wa mchanganyiko wa kijeshi wa Kijapan na mtandao wa YouTube. Mayweather ameweka wazi mipango ya pambano lake la pili dhidi ya Conor McGregor litakalofanyika mwaka 2023, huku akisema bado hajui kama litakuwa ni pambano la maonyesho au pambano la masumbwi kweli kweli. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Conor McGregor ameandika na kusema yeye havutiwi na pambano hilo la pili dhidi ya Floyd Money Mayweather. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa mmiliki wa timu za Phoenix Suns na Mercury Robert Sarver kuamua kuziuza timu hizo baada ya kufungiwa kujihusisha na mpira wa kikapu nchini Marekani.
Nchini Marekani kuna taarifa kubwa ya moja mmiliki klabu ya Phoenix Suns na klabu ya Mercury anaitwa Robert Sarver. Yeye amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kuto kujihusisha na mchezo huo na faini ya dola za Kimarekani bilioni 10 sawa sawa na zaidi ya bilioni 23 na milioni 320 za Kitanzania kwa kosa la kukutwa na lugha ya ubaguzi kwa baadhi ya wachezaji wa ligi hiyo ya kikapu. Kwa hiyo wasimamizi wa NBA walimpiga nyundo hiyo, lakini yeye hivi leo amethibitisha kwamba kutokana na shinikizo ambalo anapata kwa watu kwamba adhabu hiyo ni ndogo, anaamua kukaa kando na mchezo huo kwa sasa. Atauza timu yake ya Phoenix Suns na Mercury ili aweze kukaa pembeni.
Tulokusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.